Katibu wa klabu ya Simba Abbas Ali ambaye yuko hapa hivi sasa, tuzungumze naye kwa dakika chache. Basi pengine tuambie,
Tunamshukuru Mungu kwamba tumefika salama baada ya mchezo wetu wa jana dhidi ya Tanzania Prison na tukapoteza mchezo huo. Kwa hiyo baada ya mchezo tuliweza kuondoka jijini Sumbawanga tukaelekea Mbeya, na tulifika Mbeya majira kwenye saa 5 hivi tukapata mapumziko pale. Asubuhi ya leo tumechukua flight na tayari hivi tunavyozungumza kama unavyoniona tumerejea, tuko salama salimini, na wachezaji wote ambao tulisafiri wote wako salama. Tushukuru tumemaliza mchezo ule, hakuna mchezaji aliyopata majeruhi ya nguvu zaidi ya Shomari Kapombe. Alipata majeruhi na akashindwa kuendelea na mchezo ule, lakini chini ya uangalizi wa Dr. Professional Dr. Gembe, asubuhi ya leo ameweza kuamka vizuri na anaendelea kujisikia vizuri. Kwa hiyo naamini katika mchezo unaofuata atakuwa yupo tayari kwa ajili ya kuitumikia klabu.
kabla tujarejea kutazama mchezo wenyewe, kile ambacho kilipelekea kupotea jana, pengine programu zikoje mara baada ya kutua? Mwalimu ameandaa programu gani kuelekea michezo ijayo?
Kimsingi kama unavyoona michezo yenyewe iko back to back, kwamba baada ya kucheza jana tutacheza tena Jumatatu kwa maana tarehe 26. Kwa hiyo baada ya kurudi mwalimu ametoa mapumziko siku ya leo, lakini kesho asubuhi kikosi kitaingia kambini kwa kujiandaa kwa mchezo unaofuata siku ya Jumatatu, kwa sababu kama unafahamu siku ni chache. Kwa hiyo kesho tunataka kufanya marekebisho, kwa sababu kama unafahamu mpira mchezo wa makosa. Jana tumecheza, tumefanya makosa, tumeadhibiwa, lakini hata walioshinda naamini wamefanya makosa, na ndio maana wanaendelea kufanya mazoezi. Kwa hiyo tunaenda kesho kwenye uwanja wa mazoezi kurekebisha yale ambayo tumejitokeza, kuhakikisha kwamba Jumatatu hatuyarudii ili tuweze kupata ushindi katika mchezo huo.
Tutarajie kuwa na mabadiliko katika kikosi, maana kuna baadhi ya wachezaji takriban 7 walikosekana, ukiondoa wale ambao ni majeruhi wa muda mrefu, John Raphael Bocco pamoja na Flaga.
Mabadiliko yanaweza yakawepo au yasiwepo, inategemea na uhitaji wa mwalimu na mazoezi ya kesho na kesho kutwa. Kwa hiyo tusitegemee mabadiliko sana kwenye kikosi cha kilichoanza jana, lakini ni watoe hofu tu kwamba kikosi kilichoanza jana sio kikosi kibaya. Ni aina ya matokeo ambayo kawaida kabisa wapenzi, mashabiki na watu wengine wa mpira hawapendi kutokea, lakini matokeo ya kawaida kabisa, japo yanaumiza, lakini lazima afike wakati tukubali, kwa sababu hata sisi tunapokuwa tunashinda wale wenzetu pia wanakuwa wanaumia. Kwa hiyo tunaamini kabisa wale waliocheza jana ni kati ya wachezaji wa mahiri waliosajiliwa kwa ajili ya kufanya kazi katika klabu ya Simba, lakini kwa bahati mbaya jana hawakuweza kufanya kile ambacho watu wengi tunataka kufanya. Kwa hiyo ndio maana tunarudi kwenye mazoezi na mwalimu atafanyia marekebisho yale ambayo yamefanyika, kuhakikisha kwamba Jumatatu akipata nafasi basi waweze kufanya kile ambacho watu, wanachama na wapenzi wanakitarajia.
Mchezo ujao mnacheza na Ruvu Shooting, wabishi hawa, lakini mashabiki jana walionekana kama kuhamaki hivi, wakisema wachezaji waliopo kutokana na mapungufu ya kukosekana baadhi ya wachezaji, wakimtaja Kagere na Chama, kunapelekea timu kule mbele kusiwe na makali. Hili lilikuwa ni athari mojawapo katika mchezo wa jana.
Unajua sisi kwenye timu tuna wachezaji 28. Tukianza kumzungumzia mchezaji mmoja mmoja tutakuwa tendea haki wale wengine ambao tuwazungumzi. Wale wenyewe wamesajiliwa kwa ajili ya Simba, kazi yao kuja kucheza. Sasa leo tunataka Kagere acheze siku zote. Kagere ni binadamu, hata wewe kwa nyumbani kwako huwezi kufanya zile shughuli zinazotakiwa kuzifanya kila siku, na siku zingine kutokana na hali ya kibinadamu unaweza ukashindwa kukifanya. Kwa hiyo kimsingi hata wale ambao wamecheza jana ni wachezaji wa Simba na tuendelee kuwaamini. Hayo ni maneno na washabiki siku zote lazima waseme hivyo, kwa sababu wao siku zote wanahitaji ushindi. Hilo tunalifahamu. Kwa hiyo wale wale waliocheza jana, endapo wangepatikana ushindi, maneno yangekuwa mengine tofauti. Hao ambao wamesema kwamba Kagere hayupo, wale waliokuwa jana wangefanya wakapatikana ushindi mnono, basi wangekuwa wazuri sana wale waliocheza jana kuliko hata Kagere. Lakini kimsingi tu kwamba tunafahamu kwamba jana tumefanya makosa, wenzetu wameweza kutatumia na wametuadhibu. Turudi katika uwanja wa mazoezi tuwarekebishe, iwe ni wale iwe hao kina Kagere, tuwaamini na tuwasapoti ili waweze kutoa matokeo chanya, kwa sababu mwisho wa siku wote ni wachezaji wa Simba na wamesajiliwa kwa ajili ya kuicheza Simba, na kazi yao ni moja tu, kuhakikisha wanapata alama tatu kila mchezo ambao uko mbele yao. Lakini kwa wale ya jana, bahati haikuwa ya kwao.
Ile hali ya kusema kikosi kipana jana haikuonekana. Wachezaji 28 wamepungua 7, timu ikaonekana imecheza vile na kutopata matokeo.
Kimsingi siwezi kuzungumzia wao, wao ni mashabiki, wana haki yao. Unajua kwenye mpira kila mmoja anataka kufanya kazi, anatakiwa afanye kazi yake. Sisi kama viongozi kazi yetu kuiandaa timu iwe tayari kwenda kucheza. Wachezaji kazi yao kuwa wako tayari, wanatakiwa kucheza kuhakikisha timu inashinda. Washabiki kazi yao kuja uwanjani kushabikia timu, kuhakikisha wanawapa morali wachezaji waweze kucheza. Marefari wakifika kazi uwanjani kazi yao kutaka kuchezesha, kuhakikisha wanasimamia sheria 17 ili mchezo uishe salama. Mechi kamishna kazi yake kusimamia Kutuangalia sisi viongozi, wachezaji na marefari kwa ujumla pamoja na mashabiki kuandika wale. Mechi ya Sesa, refari ya Sesa kazi yake kwa sisi marefari wamefanya nini. Kwa hiyo kila mmoja akifanya kazi yake katika jukumu lake, ninaamini kila kitu kitaenda safi na tutaenda kuinua mpira wetu. Kwa hiyo siwezi kuzungumza vipi kwa sababu kumbuka tulienda kucheza mechi yetu na Mtibwa, tulikuwa tuna kikosi kamili lakini hatukupata matokeo. Kwa hiyo ujue kabisa kwamba incidents kama hizi zinatokea. Kwa hiyo tunaweza tukawa tuko wote tumekamilika, lakini siku hiyo hawakuamka vizuri tukashindwa kupata matokeo. Mchezo wa mpira ni mchezo wa bahati. Sometimes unaweza ukacheza vizuri sana lakini ukashindwa kusipata kutumia nafasi, mwenzio akacheza vibaya akapata nafasi moja akaitumia ikawa imesababisha goli na akawa amepoteza. Kwa hiyo tuendelee kuwasupport wachezaji au waliokuwepo ni wachezaji wa Simba au kwenye kutrain wao, unaona akari wana train na wao na wanafanya kwa akari vile. Kwa hiyo tusiwadharau, tusiwabeze, tuwape nafasi, tuwasupport na kisha siku moja watakuja kufanya vizuri kama hao wengine wafanya vizuri. Kwa hiyo wapatikane wale saba, wasipatikane hao waliokuwepo pia wachezaji wa klabu ya Simba, tukiwasupport naamini tutakwenda pamoja na tutaweza kupata ushindi katika mchezo wa Ruvu Shooting. Lakini pia watu wakumbuke kwamba sasa hii Simba ni mabingwa mara tatu mfululizo. Sawa, ni mabingwa mara tatu mfululizo, lakini pia ni mabingwa mara nne wa ngao ya jamii. Pia ni mabingwa kombe la FA. Kwa kila timu inapokuja kucheza na Simba ni fainali. Kila timu inapokuja kucheza na Simba ni fainali. Acheze Kagere, acheze Chama, acheze Lafia, acheze Miraji, inakuwa ni fainali. Tofauti na wanavyocheza na watu wengine huko wanakuwa wana relax. Kila wanapokuja kucheza na Simba wanakamia kwa sababu wanaamini hao ndio mabingwa. Na hii ndio kawaida ya mabingwa wote duniani kukamiwa. Kwa hiyo siku wakitukamia na sisi tukawa off timing, tumeingia kwenye timing jana tumefungwa, aina ya mchezo, it's good. Mechi imeisha, tujiandae kwa mchezo ujao. Kwa hiyo mechi ya Ruvu pia itakuwa mechi ngumu kwa sababu na wao watakuwa wamekuja kutukamia, lakini watakuja na mentality kwamba inawezekana. Mbona juzi wamefungwa na Prison, hata sisi tunaweza kufungwa. Kwa hiyo mchezo unaendelea kuwa mgumu zaidi. Kwa hiyo sisi tunatakiwa tuende tukasupport wachezaji wetu, warahisishe kazi.
Vipi katika masuala haya ya wachezaji wawili ambao walikwenda kwa ajili ya matatizo yao binafsi, ikitajwa kwamba wameenda kushughulikia pasi zao, wao taarifa zao za kurejea zikoje?
Wao taratibu zao ziko kama zilivyokuwa zimepangwa mwanzo. Tayari wao wamerejea jana na Chama anatarajiwa kurejea leo. Kwa kimsingi wataenda kwenye uwanja wa mazoezi, mwalimu ndo mwenye na mwazo au nafasi ya kusema anawatumia au kutokuwatumia, lakini kimsingi masuala yanayofuatilia huko yote yamekamilika, wao wamerudi na Chama anarudi leo.
Benchi la madaktari linasemaje? Maana Mugalu ni mmoja wa watu walioongezeka dakika za mwisho hizi.
Kimsingi Mugalu hana majeruhi ya hivyo ya kusema ni majeruhi, kwa sababu si mtu anatakiwa kwenda kutibiwa, sio mtu anahitaji nini, anahitaji recover tu, tatizo lake sio kubwa. Kwa hiyo Mugalu katika hizo siku tatu ambazo daktari amempa mapumziko, naamini tatizo litakuwa limekwisha na ataanza kufanya training kesho, na ikimpendeza mwalimu anaweza kumtumia Jumatatu. Majeruhi ya dhati ambayo tuko nayo ni Wawa, Kagere na ni Boko, Kagere pamoja na Fraga. Boko ashaanza mazoezi mepesi kama ulishaona 2 weeks ago. Kwa hiyo sasa anaenda kwenye mazoezi ya utimamu wa mwili tu, na mwalimu akiona inafaa atamtumia. Kagere na Fraga wao washaanza kurecover na wameanza mazoezi ya gym kama unavyoona. Kwa hiyo sina uhakika kwa sababu tulikuwa tumewaacha hapa na tumesafiri. Leo tumerejea, kesho tutakwenda kwenye uwanja wa mazoezi, tutakuwa tunaenda kuassess na kujua ni kiasi gani wamekaribia na muda gani wanaweza wakawa tayari kuwatumia.
Shukrani sana.
Asante bwana.
Naam.